Dunia nzima inamnenea heri kwamba kwa mama kuna upendo wa kweli, ila siamini bado, mbona naona kama sio kweli. Uvumilivu umefika Kigoma, mwisho wa leli. Mama kaniona mtaji kuku kafia kideri. Kuna muda nayawaza mambo, mi mtoto wa kambo, ila sio kweli. Oh mama, mwana okosa sina. Kuna muda na kufuru, naomba bora ngekuwa yatima. Oh mama, baba alikuwa.
Hidaya, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Hidaya, unajua ni mwanamke mzuri sana. Kila mtu ukipishana naye, mwanaume yeyote yule, lazima kuangalia. Na mimi leo hii nimekaa kwa muda mrefu sana tena sana, lakini nimefika mahali nimeshindwa kuvumilia. Kwa uzuri ulikuwa nao, Mungu akujalie kabisa. Una haki yote za kuitwa mke. Labda mimi nivuke hapo. Hidaya, moyo wangu umejawa na kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu, na hasa nikikuangalia wewe. Kuna muda natamani kusema, lakini kuna muda nashindwa kusema kwa sababu mazingira nilikuwa naye yana changamoto yake.
Karibu bwana shemeji.
Asante sana shemeji yangu.
Naam, karibu sana.
Asante.
Na vipi, salama lakini tukaa?
Salama tu Meji.
Ndio.
Habari ya hapa?
Ah, safi bwana, njema.
Kwema kabisa.
Kwema.
Sasa bwana Meji,
Naam.
nimefika kwako hapa. Na jambo langu hili tu moja. Maana nilifika hapa nilimkuta dadangu kanyong'onyea, hana furaha. Nikajaribu kumdadisi sana dadangu, akaniambia shida sana ni kwako wewe shemeji yangu, ila ikawa sio vema sana kumsikiliza mtu mmoja. Nikamwelekeza dada, kuna siku nitakuja, maana ndo leo siku yake nimeshafika tena, na vizuri sana nimekukuta wewe shemeji yangu Baraka, na kuomba nielezee shida sana ni nini ili tuyajenge. Unajua wewe ni kijana na mimi pia ni kijana.
Dunia nzima inamnenea heri kwamba kwa mama kuna upendo wa kweli, ila siamini bado, mbona naona kama sio kweli. Uvumilivu umefika Kigoma, mwisho wa leli. Mama kaniona mtaji kuku kafia kideri. Kuna muda nayawaza mambo, mi mtoto wa kambo, ila sio kweli. Oh mama, mwana okosa sina.
Kitwana? Kitwana?
Na baba.
Vipi? Mbona mmelala?
Baba, sisi tuna njaa. Mama hapa ameondoka, hajaandaa maandalizi yoyote yale. Na alisema kwamba ukirudi wewe utatupikia.
Hamjala?
Ndiyo.
Na mama amewaga anaenda wapi?
Amesema anaenda kwenye mishemishe zake.
Basi sawa wanangu. Sasa wewe chukua hii hela, nenda dukani. Sawa? Ukachukue dagaa pamoja na nyanya. Mimi nitakaa jikoni naandaa moto, kileta nitawapikia mtakula, sawa?
Sawa.
Msijali.
Dunia nzima inamnenea heri Kwamba kwa mama kuna upendo wa kweli, ila siamini bado, mbona naona kama sio kweli. Uvumilivu umefika kigoma, mwisho wa leli, mama kaniona mtaji kuku kafia kideri.
Ile Hidaya, mimi nakuomba sana. Mimi nahitaji sana kuwa na wewe. Mimi naamini uwepo wako kwenye maisha yangu itakuwa furaha kubwa sana. Nahitaji sana kuwa na wewe.
Yaani mama, wewe si mtu mzima kabisa wewe. Yaani na utu uzima wako unanitongoza mimi mtoto kabisa kwako. Alafu hapo hapo kuna mke. Kwa hiyo mke wako unamwachaje na mimi unanipendaje?
Hidaya, hili jambo ndio liko wazi, lakini tatizo kubwa ni moyo. Jambo la hisia ni jambo lingine kabisa.
Kwa hiyo hisia zako zinakupelekesha kuja kunifuata mimi. Mke wako huna hisia naye sasa?
Simaanishi huko. Sawa. Ndio maana nimekuja kwako kukuelekeza jambo langu. Nahitaji kuwa na wewe. Moyo wangu, hisia zangu ndio zimefika kwako. Kuhusu masuala ya mwanamke nyumbani, hayo sio kuzungumzia hapa.
Sasa sikia Buni, nikwambie kitu. Wewe nakuheshimu kama kakaangu, kama babangu. Na sitaki nikuvunjie heshima. Wewe kaa na mke wako, mimi mtoto mdogo sana kwa kwani mimi sitaki kuolewa, sitaki kuwa na mtu. Umesikia sijui? Mimi sitaki.
Bora sasa hivyo tumekutana Jessica. Isizunguke sana, nikwambie tu ni ukweli. Yule bwana kufai, mimi ndiye ninayekufaa. Kwa sababu jiulize tu, miaka 3 inakimbia miaka 4, hata kichefuchefu haujapata. Wewe achana naye, njoo kwangu, unikupe moyo wangu, nikupe maisha yangu, mimi wako tuzae mtoto. Wewe unaonaje hapo?
Umemaliza?
Nimemaliza kile cha kuongea na kusikiza wewe.
Unajitambua kweli? Kwanza unanicheleweshea tu muda wangu. Hebu niondokee hapa. Nione kwanza.
Sasa wewe utakubali maisha, wewe utaona mtoto eh? Matukio tunakuwa tunasema yule jirani yetu yule pale miaka yote ana mtoto eh? Wewe kweli unajisi furaha kwenye maisha yako?
Kama watu wananicheleweshea tu muda wangu.
Ameenda. Aya, saa nenda nenda.
Hivi bwana shemeji, naona saizi katika kijiji hiki umeshapewa cheo saizi, labda cha mwenyekiti, mtendaji, mwandishi wa habari. Una cheo hicho?
Hapana shemeji.
Sasa ni vipi wewe ni nani mpaka uje kunihoji haya maswali haya?
Bah, shemeji yangu nashindwa hadi la kuongea kwa maana sijamzoea hivi dadangu kuwa mnyonge. Kwa maana ndio maana nimekuuliza wewe ili wewe unigee mkanda rasmi.
Unataka mkanda? Sasa sikiliza nikuelekeze bwana shemeji. Sawa bwana.
Habari ya kuja huko kwamba hivi eti si unataka nikugee mkanda, si ni mkanda wa suruali, si mkanda upi, mimi nashindwa kukuelewa hapo. Bado naniacha njia ya panda. Sawa bwana. Alafu kingine nikiangalia wewe hauna hadhi yote ya kuja kuniambia mimi kwamba eti ni vipi unaishi vipi wewe na dada yangu. Wewe ni kama nani?
Shemeji yangu Baraka.
Naam bwana shemeji yangu.
Kumbuka kipindi ulikuwa unakuja nyumbani ulikuwa ni mtu mtaratibu sana. Tunashindwa kunielezea tu mkanda tu. Shida ni hiki bwana shemeji kuhusu dadako.
Sasa ni hivi. Sawa bwana. Naona labda hunijui. Huu mtaa wote huu mimi ni mafi, yani mafia. Si unanielewa hapo? Mimi ni mafia, mtaa wote wote wananijua huu. Wananijua jinsi nilivyo. Nikichafuka ni nusu ya nyuki.
Kitwana. Mambo vipi?
Poa tu, vipi?
Nahitajika sana shuleni. Mwalimu anaingia, analeta majina. Watu wanasema hayupo, hayupo.
Unajua nini rafiki yangu? Mimi leo sipo vizuri. Na hata hapa majukumu ya nyumbani nimeachiwa mimi. Kuangalia watoto ni jukumu langu mimi. Kwa hiyo rafiki yangu, umeshindwa hata kujaribu kunitetea?
Nikutetee kivipi sasa? Wakati upo na dogo zako hapo mnacheza.
Rafiki yangu, hata kumwambia tu mwalimu kwamba Kitwana anaumwa.
Unaumwa? Unaumwa hata nikidanganya Mungu hapendi. Yaani una kazi ya kucheza tu na wadogo zako. Hii ni kazi ya kina mama. Haya, wape nyonyo basi wanyonye.
Oa. Hizi dharau hizi. Kwanza potea hapo.
Sawa, mimi naenda.
Potea!
Huko tena.
Sikia bwana mimi. Wewe unajiita ni mafia, sisi tulishafanya kutoka kitambo mafia. Wewe
Oa, sikia. Kwanza piga goti, piga goti shemeji, piga goti. Sawa. Unasema wewe ni mafia? Ruka kichura, ruka kichura shemeji, ruka kichura.
Naruka.
Ruka kichura bwana. Mafia, mafia, mafia. Wewe hizi kwangu tu, rudi. Ruka, ruka, rudi tena hivi, rudi.
Shemeji.
Nataka siku nyingine ukija hapa uone kwamba hapa naenda kuvamia kabisa labda jeshi la nyuki.
Kuja kwa hayo shemeji. Shemeji, samehe shemeji, kuja kwa hayo.
Oa, ruka kama mwanaume, ruka kama mwanaume bwana, ruka hivi. Alafu na nasema hivi, unasikia wewe? Hapa ni kwangu. Sawa. Hapa ni kwa.
Jamani msaada! Jamani msaada!
Oa,
Dunia nzima imeniacha
kuna nini?
Jamani msaada!
upendo wa kweli, ila siamini bado, naona kama sio kweli.
Alafu na wewe oa,
Uvumilivu umefika Kigoma, mwisho wa leli. Mama kaniona mtaji kuku kafia kideri. Kuna mda nayawaza mambo, mi mtoto wa kambo, ila sio kweli.
oa, sikia,
Oh mama, mwana okosa sina. Kuna mda na kufuru, naomba bora ngekuwa yatima.
pumbavu. Nasema hivi, ukienda kunakoenda, hasa rudi na wewe wako hivi niwakuonyeshe wote hapa.
Oh mama, baba alikuwa awali kuwa zima,
Hapa ni kwangu, hiki ndio kidume.
Usonge wewe.
Ila pumzika kwa uhuru, maana mi kinyongo sina.
Ebo, uombe.
Oh mama, mwana okosa sina. Kuna muda na kufuru, naomba bora ningekuwa yatima. Oh mama, baba alikuoa au alikuwa zima.
Inausalengi mwana wane. Inausalengi mwana wane.
Hodi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Najua mna shida na mtaalamu.
Ndio. Tuna shida na mtaalamu.
Haya basi, tulieni hapa hapa nikamuite.
Sawa, nakusubiri.
Mkuu, kuna watu huko nje wana shida na wewe.
Ina maana wewe hautambui kwamba leo sio siku ya kazi? Wewe ni mgeni hapa?
Samahani mkuu, nijisahau kidogo.
Sasa sikia, kawaambie kwamba leo sio siku ya kazi, waje kesho. Sawa?
Sawa mkuu. Samanini kwa usumbufu. Mkuu kasema leo sio siku ya kazi kwake.
Dunia umeniza, nisije nikakufuru. Simpendi mama, chanzo cha matatizo ni wewe. Simpendi mama, taa imezimikana sasa nipo gizani. Simpendi mama, sina pa kushika, msaada wangu nani? Simpendi mama, yapo umeniza, nisije nikakufuru. Simpendi mama, chanzo cha matatizo ni wewe. Simpendi mama, taa imezimika sasa nipo gizani.